Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania Steven Mguto, amesema kwamba dabi ya Kariakoo iko pale pale. Wao hawajali kwamba Yanga wanachapisha tisheti za hatuchezi ama hawachapishi ama watafanya chochote ambacho Yanga watakifanya. Wao wanaamini kwamba dabi ipo kama kawaida na hakuna mabadiliko yoyote ambayo yataenda kufanyika, na wala kugoma kwao hakuwezi kusababisha mchezo wa dabi usiweze kufanyika. Maana yake wao kama bodi ya ligi wanajua kwamba mchezo upo na tayari wamepanga tarehe mpya kutokana na utaratibu unavyotakiwa. Kwa hivyo mechi itachezwa kama kawaida. Maana yake ni kwamba Yanga ambao wanagoma kuto kucheza dabi, na maana kama wataendelea kugoma wao bodi ya ligi hawatadili nao. Ina maana hatutasikia chapisho lolote wala hatutaona chapisho lolote ama chochote ambacho bodi ya ligi wanaweza kukifanya kuelekea kwenye mchezo wa dabi zaidi ya kuandaa mazingira mazuri ya mchezo wa dabi kuchezwa. Na hii tafsiri yake ni kwamba kwenye huu mchezo Yanga wao kama watabaki na msimamo wa kutokupeleka timu uwanjani, ina maana Simba yeye atapeleka timu uwanjani kama kawaida, na watafika pale watafuata taratibu zote za mchezo na kila kitu kitafanyika. Na baada ya vitu vyote kufanyika, ikabaini Yanga wakawa hawajapeleka timu uwanjani, tafsiri yake ni kwamba alama tatu za mchezo watapewa klabu, alama zote za mchezo watapewa klabu ya Simba. Lakini na taratibu zingine za mchezo ambazo zitakuwa zimefuatwa kama kawaida, maana yake ni kwamba vitu vyote vitakuwa chini ya Simba Sports Club na maisha mengine yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni taarifa tu ambao bodi ya ligi ambao Almas mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto amezungumza kitu kama hicho. Sasa hivi ni vitu ambavyo vilimezungumzwa sana huko nyuma. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga ukumbuke walienda kushtaki kule kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS. Na mara zote ukienda kushtaki kesi yoyote CAS, manake ni lazima mamlaka zithibitishe hiyo kesi yenyewe. Kwa mazingira jinsi yalivyo mpaka sasa ni kwamba TFF na bodi ya ligi wao kama vyombo vinavyosimamia mpira wa nchi wana haki zote za kusimamia mchezo huo, kwa sababu Yanga walishapeleka ya kusimamia mchezo huo, kwa sababu Yanga walishapeleka malalamiko na malalamiko yao yalionekana kama hayana hoja za msingi. Na kwa sababu malalamiko yao hayana hoja za msingi, maana yake ni kwamba wanapaswa kusikiliza mamlaka za soka zinasema nini, na mamlaka za soka zimeamua mechi ichezwe. Kwa hiyo Yanga kama wataendelea kugoma, maana yake wanaenda kinyume na utaratibu wa sheria na kanuni zetu za mpira, lakini wanaenda kinyume na matakwa ya football kwa ujumla. Yaani manake wanaendesha mpira, wanataka mpira uendeshwe wanavyotaka wao na sivyo ambavyo kanuni zinavyotaka, kitu ambacho hakiwezi kukubalika kwa mtu yoyote yule. Lakini kuna possibility ya Yanga wao kupeleka malalamiko kwenye kamati ya rufaa kwamba labda wamepanga mchezo umepangwa kabla ripoti haijatoka ya uchunguzi. Hiyo ndio hoja ambayo Yanga wanaweza wakaja kuisimamia kwamba hakuna ripoti ya uchunguzi, kwa hiyo hatuwezi kukubali kwenda kucheza dabi. Hiyo ni hoja ambayo Yanga wanaweza kuja nayo. Lakini ukumbuke kwenye masuala ya kiuchunguzi, kwa maana ya kueleza ripoti ya uchunguzi uliopita ya mchezo uliopita, ukumbuke ilizungumzwa rushwa, lakini pia ilitajwa kwamba kuna uvunjifu wa amani. Sasa maana ripoti zake inabidi zitolewe na mamlaka za usalama, lakini pia na mamlaka ya kudhibiti masuala ya rushwa TAKUKURU. Sasa hao watu hawafanyi tu tafiti hapo hapo na kutoa majibu. Yaani huwa mara nyingi uchunguzi wao unachukuaga muda mrefu na wanafanya taratibu taratibu mpaka wapate ushahidi ambao unatakiwa. Sasa kwenye mpira hatuwezi kusubiri ripoti ya hizi taasisi mbili zitoke, kwa sababu ligi inatakiwa kuisha ili ratiba zingine ziweze kuendelea. Kwa hiyo inabidi kwanza mambo mengine yaweze kuendelea, na ndio maana bodi ya ligi waliingilia kati kwa kuvunja mchezo. Na baada ya kuuvunja mchezo, maanake timu zote zinapaswa kutii kile ambacho bodi ya ligi wanakihitaji. Sasa Yanga kama wataendelea kuleta jeuri, maanake huo ni upande mwingine wa adhabu ambao unaweza kuja kufuata. Lakini ambacho Yanga wanaweza kuifanya sasa hivi ni kitu gani? Yanga wanapaswa kulalamika au kuandika barua ya malalamiko kwamba bodi ya ligi wamepanga ratiba mpya ya mchezo, ikiwa taratibu za mchezo, ikiwa uchunguzi wa kuahirishwa kwa mchezo uliopita haujatoka. Hiyo inaweza kuwa ni sababu yao ya msingi ambao wanaweza kuiandika na kugomea mchezo wa pili. Na kama wataiandika vizuri, inaweza ikawa itakuwa na mashiko makuu, itakuwa na mashiko na itakuwa na sababu za msingi, na hata wakienda kushtaki pia kule kasi wanaweza kupata msaada kwa sababu tayari wana hoja ya msingi. Maana yake ni kwamba Hiyo itashinikiza TAKUKURU kufanya uchunguzi kwa haraka na kutoa majibu, lakini pia itashinikiza mamlaka za usalama kutoa ripoti ya usalama ambayo ilisababisha ule mchezo kuahirishwa kwa haraka zaidi. Sasa cha kujiuliza ni kwamba je, mamlaka husika zilishirikishwa kwa kiasi kikubwa kwenye hilo swala? Maanake kama hizo mamlaka mbili, usalama na TAKUKURU hawajashirikishwa, means hawezi kukupa ripoti yote kwa sababu hawakuwepo eneo la tukio, lakini pia hakuna ripoti ambayo inajitosheleza. Maana yake ni kwamba hilo swali linaweza likawa lina hang hang, kwamba inawezekana wameambiwa ripoti itatoka, lakini ripoti isitoke kwa sababu labda hizo mamlaka hazikushirikishwa tangu mwanzoni, na ili ripoti iweze kutoka lazima mamlaka ziwe zimeshirikishwa tangu mwanzoni na ziwe zimefanya uchunguzi wa kujiridhisha. Lakini kama hazikufanya uchunguzi wa kujiridhisha, maana yake ni kwamba haziwezi kukupa majibu ambayo yanatakiwa, kwa sababu masuala ya kiusalama ni masuala nyeti na masuala ya rushwa ni masuala nyeti, ni kesi kubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo bado hili swala ni kizungumkuti, lakini kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto ni kwamba dabi ya Kariakoo ipo kama kawaida na mechi itachezwa kama kawaida na kila kitu kitaenda vizuri kama kawaida. Kwa hiyo sisi tuendelee kusubiri tarehe 7 ifike na mechi ya dabi ichezwe kama kawaida.